Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu nilifika kwenye madhabahu hii tarehe 19 mwezi wa 5, tarehe 15 mwezi wa 9.
Tarehe?
Nikiwa na changamoto mbili ya kiafya na kiuchumi.
Ndio.
Nimesumbuliwa na kichwa chenye maumivu makali zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Nimesumbuliwa na macho, nimesumbuliwa na mkono ulikuwa ukifa, unapoteza kabisa mawasiliano na mguu. Nimetibiwa kabisa.
Inapoteza mawasiliano
Nimetibiwa West Meru, nimetibiwa KCMC, nimetibiwa Nairobi, nimetibiwa na Wachina da, lakini niliambiwa sina tatizo lolote. Kabisa.
Na unaumwa?
Naumwa, kichwa kwa kinanuma mpaka nafika mahali nakuwa kama nataka kurukwa na akili.
Jesus.
Nimezunguka sehemu nyingi sana nikiombewa sehemu mbalimbali, lakini sikupata ule ukweli.
Ndio.
Lakini nilipofika mahali hapa tarehe 15 mwezi wa 9, ninamshukuru Mungu alinionekania.
Mungu alijifunua.
Alinionekania.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ile neno amenionekania, hebu kuanzia leo tufute, tuseme Mungu amejifunua.
Let us say God has unveiled.
Pigie Yesu Kristo makofi ya kutosha.
Make a good clap.
Hallelujah.
Hiyo ni lugha ya 2024.
Amen.
Namshukuru Mungu amejifunua kwangu.
That is the language of 2020. I thank God he has unveiled.
Pigia Yesu.
Celebrate Jesus with a good clap.
Hebu niambie, baada ya Mungu kujifunua nini kimetokea?
Baada ya Mungu kujifunua, baba akanieleza ukweli wa chanzo cha matatizo yangu.
Ndio.
Na akanipa maagizo, akasema lazima nifuate kile nitakachoambiwa hapa madhabahuni, nikitii na nikifuate.
Ndio.
Basi nikafuata process zote za deliverance, nikafanywa deliverance na kutia maagizo yote ambayo nilikuwa nikipewa. Sasa mimi ni mzima kabisa.
Pigia Yesu.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
I like it.
Nimeipenda hii.
Aliambiwa afuate kile anachotakiwa
She was told to follow what she's supposed
Kufuata.
kufuata, na anamshukuru Mungu amefuata process zote.
to follow. And she thanked God she has followed all process.
Yes.
Unajua kanisani hawako vichaa, kuna wasomi pia.
You know, church, they are not intellectual.
Ndio.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Haleluya. Wangapi wanataka kumuona Mungu?
Hallelujah. How many wants to see God?
Niko tayari.
Ukitaka kumuona Mungu, fuata kile unacho elekezwa.
If you want to see God, follow all instructions.
Sema amen.
Amen.
Hakuna utendaji wa Mungu nje ya utaratibu wa nani?
There is no God's operation outside God's.
Nje ya utaratibu wa nani?
Outside God's.
Ukitaka kumuona Mungu lazima ufuate maelekezo unayopewa madhabahuni.
If you want to see God, you must follow all protocols given unto you.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for
Ehe.
Sasa ninamshukuru Mungu, maumivu ya kichwa sina tena. Jicho langu lilikuwa likinuma, ni mishale inapita kama moto. Sasa nimepona. Mkono wangu ulikuwa unapoteza mawasiliano, sasa ni mzima kabisa.
Sasa hivi unashika vitu. Wow.
Nilikuwa na maumivu kwenye kizazi natoboa kama sindano, sasa hamna, na mguu wangu nimepona kabisa.
Umepona. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Hiyo ni kazi kubwa ya Mungu. Unajua sometimes tunafanya kazi lakini matokeo wanaobeba ni watu.
That's God great work. At times we work, but the result
Lakini tunapoona akisema hivi ni raha, sisi tunajisikia nini?
when he speaks, she's speaking so we feel.
Nasikia kumwambia Yesu anitumie zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na
I feel like telling Jesus, let him use me more, more and more and more and more.
Zaidi. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana na akuzidishe maradufu, sio tu
Amina baba.
May God multiply you.
afya.
Amina baba.
Kwa kuwa afya imerudi, azidishwe maradufu.
Not only because your health is restored, let you be
Simpigie Yesu makofi mazuri.